Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction. Karibu tena kupitia Sport Chamber ya Duma TV. E bana, leo tutaenda kudunda dunda kwenye michezo, lakini pia tutaliangalia swala zima la timu ya Young Da Africans, Mwalimu Zlatko. E bana, mimi siko peke yangu, huwaga niko na
Alwatan Abdulaziz.
twende moja kwa moja. Abdulaziz, mimi nadhani umeona Yanga inavyocheza, na Yanga ni moja kati ya timu ambayo imesajili usajili mzuri sana this time, sawa, lakini watu walikuwa wanasema kwamba Yanga haiwezi kucheza vizuri kwa sababu hakuna muunganiko. Mwalimu amekuja ameikuta timu tayari ipo, na mwalimu alifika, baadhi ya wachezaji hawajafika. Watu wakasema timu haiwezi kuperform vizuri kutokana maybe kulikuwa hakuna mwalimu wa kutengeneza mifumo mingine ya timu kuelewana na timu kuweza kuperform. Watu wakasema kocha apewe muda. Zlatko amepewa muda, hii ni mechi ya 7, lakini pia bado imani ya wanayanga kuchukua ubingwa mwaka huu imetokomea kabisa kwa aina ya mpira ambao unaocheza. Kwanza tuanzie hapa, Mwalimu Zlatko mpaka sasa hivi Abdulaziz ni mwalimu wa aina gani kwako?
Mwalimu Zlatko Krmpotić ni mwalimu ambaye kwanza nikwambie tu kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuhusiana na tetesi hizi kabla sijaenda kumwongelea mwalimu Zlatko Krmpotić. Yanga walikuwa wameichanga karata yao ya kwanza kabisa kwa mwalimu Cedric Kaze, yule mwalimu wa kwanza kabisa ambaye Yanga alikubaliana nao jinsi Yanga alikubaliana nao kumsajili au kumsaini ili aweze kuikinoa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Waliangalia takwimu zake, ni mwalimu ambaye alishawahi kuwa katika akademi ya Barcelona, alishawahi kuwa kwenye kikosi cha Barcelona, lakini vile vile timu ya taifa ya Ujerumani kina Mesut Ozil, kina Sami Khedira, kipindi hicho katika akademi lile zao la Ujerumani, mchango wake ulikuwepo mwalimu Cedric Kaze. Kwa hiyo Yanga waliangalia profile yake na ndio maana wakatamani sana na wakavutiwa na huduma ya mwalimu Cedric Kaze. Hivyo wakavutiwa naye wakaamua kumsaini ili aje akinue kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Yanga walifanya jitihada kubwa sana kupitia GSM, lakini tuseme tu bahati haikuwa upande wao au haikuwa riziki yao. Mwalimu akapata matatizo tofauti tofauti, akaomba apewe zaidi ya wiki 4 ili aweze kujiunga na Dar es Salaam Young Africans kama unakumbuka. Lakini Yanga haikuwa tayari kumsubiri mwalimu Cedric Kaze. Hivyo basi wakaachana naye. Plan B ikaja kwa mwalimu Zlatko Krmpotić ambaye alituma naye CV zake Dar es Salaam Young Africans aende ili aje kuifundisha Yanga. Yanga akakubaliana naye aje kuifundisha Yanga. Lakini Yanga sio Liverpool Kendrick, wala Yanga sio Manchester City. Maana Pep Guardiola ameenda Manchester City, ameomba miaka 2 au 3 ili kuinua Man City ije kuchukua kombe la ligi, ije kuchukua kombe la UEFA. Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vinatawala sana soka la Tanzania.
Big result now.
Simba inahitaji matokeo wakati wowote, Yanga inahitaji matokeo wakati wowote. Hivyo kocha lazima awe na pressure. Kipindi ambacho nishawahi kuzungumza hili swala, kipindi ambacho mwalimu Zlatko anahitaji apewe muda mrefu sana, ndio kipindi ambacho mashabiki, wanachama pamoja na wanayanga wenyewe kindakindaki wanahitaji matokeo. Ni kitu ambacho kigumu sana kwa mwalimu Zlatko. Ana mtihani mgumu sana. Amecheza mechi 7 mpaka hivi sasa. Watu wanaamini kwamba mechi 7 zinaweza zikawa kipimo tosha kwake juu ya uchezaji wa timu yake. Lakini mwalimu anahitaji muda mrefu. Mwalimu amewakuta wachezaji. Wachezaji walisajiliwa kipindi mwalimu hayupo. Inawezekana ikawa sio chaguo lake, kina Abdulaziz Makame, watu ambao walikuwa wanapewa nafasi hata kwa Mwenye Zahera, lakini yeye hawatumii, inaonekana kabisa sio chaguo lake. Kuna wachezaji ambao anawataka, lakini kuna wachezaji ambao wanaona mbona kama watakuwa wananipotezea muda. Kwa hiyo bado anahangaika kukijenga kikosi. Ni mapema sana kumjaji mwalimu Zlatko, lakini ni mwalimu mwenye falsafa yake nzuri. Anapenda kucheza mipira mirefu, yani zile aerial balls, tofauti na mipira ambayo Simba anacheza kupigana pasi fupi fupi na mpira ile pira biliani, pira tamu lile ambao analizungumzia. Mwalimu Zlatko ana mpira wake wa counter attack na mipira mirefu sana kutokana na wachezaji ambao wanao. Angepewa nafasi ya kusajili na ile falsafa yake labda au na falsafa ya Yanga ambao anaitaka kucheza mpira wa chini, hivyo wanamlazimu mwalimu Zlatko aweze kubadilisha mfumo, lakini kwanza lazima aje na plani yake yeye, aerial balls, mipira mirefu, kupiga pasi ndefu, kupiga cross ili watu waje washinde, tofauti na falsafa ambayo watu wanaitaka. Ni mapema sana kujaji, lakini pia ni mapema sana kuhitaji mpira mzuri kutoka Yanga mpaka wapate connection ndio tutakuja kuona. Tusitegemee mambo mengi.
Sawa, Abdulaziz, Tumeona msimu uliopita kama ilikuwa mwaka 2018, kama I'm not sure ilikuwa mwaka 2000, nafikiri 2018, nafikiri kama sio 18 19. Mwa Papa Mwinyi Zahera naye alikuta kikosi. Baada ya kukuta kikosi ikawa kama hivi hivi Zlatko. Pila ilikuwa hiyo, watu wanasema pira bagia, pira magimbi ambalo Yanga wanacheza, watu wanazungumza hivyo kwa lugha za utani. Zahera aliomba nafasi ya kusajili kikosi. Tunaona alisajili wachezaji kama kina Sydney, kina walikuwepo wachezaji wengi sana, kumbuka kina Papa David Molinga, kina Makambo na nini. Yanga ilijivunia mchezaji mmoja tu kwenye kikosi kizima ambacho alisajili mwalimu Papa Mwinyi Zahera, alikuwa Makambo. Ni mmoja kati ya striker ambaye hadi sasa Yanga sidhani tangu alivyotoka yeye mpaka sasa hivi kama kuna striker wa aina ile pale Jangwani ashai kutua. Ni mtu ambaye hadi Side B Simba wanamkubali sana Makambo. Ya, ni mtu ambaye yeye anajua kucheka na nyavu tu kama Meddie Kagere. Hivi unahisi Zlatko kinachomkwamisha ni kikosi kukikuta?
Mwalimu Zlatko anakwama kwa vitu vingi. Cha kwanza ni kikosi ambacho cha kwanza ni kitu ambacho umekisema Kendrick, ukikuta kikosi ina maana kuna wachezaji ambao wanao tofauti na wachezaji ambao huenda alikuwa anawahitaji, huenda angepewa nafasi ya kusajili asingewasajili hawa ambao wapo. Huenda, nukuu maneno yangu, huenda wachezaji ambao wapo huenda yeye angepewa nafasi asingewasajili. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho anakwama. Yaani wachezaji ambao wanao ni tofauti na matakwa yake. Lakini kitu cha pili ambacho mwalimu Zlatko anakwama au anapata ugumu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni pressure ya wananchi bwana. Timu ya wananchi wanahitaji matokeo wakati wote, na ni kweli wanapata matokeo katika mechi nyingi. Hata mechi za ugenini amepata matokeo na Mtibwa kwa goli moja, amepata matokeo na Kagera kwa goli moja. Lakini wananchi wanahitaji matokeo sawa, lakini unacheza mpira gani ili kupata matokeo? Je, tusubiri Carlinhos apige kona ndo tupate goli? Au tucheze mpira kutengeneza pasi kuanzia kwa Mukoko Tonombe ifike kwa Sapong aje kumwasistia Yakuba ashinde? Mpira gani tunautaka? Kwa hiyo wananchi wanahitaji kucheza mpira mzuri, wananchi wanahitaji kuona zile penetration passes zinapigwa, wananchi wanataka udambi udambi kutoka kwa Haruna Kizima na Niyonzima pamoja na Faisal Salum Toto waweze kucheza. Wananchi wanahitaji maforward wao, ile forward line ishinde tofauti na Mukoko Tonombe. Mchezaji wote ana majukumu ya kushinda, lakini tutamuimba Mukoko kama ni forward wetu au tutamuimba Sapong? Tunahitaji kumuimba mtu kama anavyomuimba Kagere. Anashinda Sapong, ina maana anashinda Mukoko Tonombe, ina maana Yakuba kazi yake ni kitu gani? Japo sawa wote wanahitaji kushinda, wote wanahitaji kufunga ili mradi goli liingie wavuni, lakini kuna majukumu ambayo wachezaji wanatakiwa wapeane majukumu.
Bana, sawa, tuizungumzie kidogo kuhusu Yanga Day. Yanga Day lilipigwa pila biriani, pila sambusa, pila kababu, uliliona mwenyewe. Tukaja tukafata mechi dhidi ya Tanzania Prison. Ilikuwa Tanzania Prison, lilipigwa pila kubwa sana. Kila mtu aliridhika na aina ya uchezaji wa Yanga. Baada ya hapo mechi zote tano zinazofuata, bwana, watu wanakuambia pila bagia, pila magimbi, pila ndizi, yani ni pira ambalo halieleweki, boom boom. Lakini jana nijaribu kumsikia mtangazaji wa Azam anasema Yanga this time wako vizuri, sio timu mbaya, lakini kuna sehemu ambapo wako vizuri zaidi kama ukuta. Tunazungumzia beki, beki ya kulia, beki ya kushoto, beki za katikati, zote ziko poa. Tukija kwenye viungo, kuna viungo sana wazuri, kina Haruna Niyonzima, tunapata kina Mukoko, kina Feisa, kina Carlinhos na watu wengine, kina Tuisila, au sio? Mmoja kati ya mchezaji pendwa sana pale Yanga. Lakini bado changamoto ipo kwenye viungo wakati. Sawa, kuwapa mipira mbele ma forward wakafunge, hilo ndo kuna tatizo. Na kama namnukuu ule mtangazaji wa jana aliyekuwa akitangaza pale Azam TV, alisema tangu ameona mpira wa Yanga kwa mara ya kwanza ndo aliona ile assist ambayo alipiga, sikumbuki vizuri alipiga nani, ikamkuta Yakuba, na Yakuba akaenda akapiga shoot on target moja tangu amekuja. Kwa hiyo inaonekana tatizo inawezekana sio Zlatko, inawezekana ni viungo wa Yanga. Wewe unazungumziaje kwa kumalizia?
Naweza mtangazaji wa jana alikuwa ni Pasco Kabombe kama wa Azam TV, naweza nikakumbuka jina lake.
Mimi naweza kukubaliana naye. Kuna kipindi chakula kinapikwa, unaweza ukamlaumu mtu, bwana, kwa nini hujamaliza chakula wakati umewekewa kwenye sahani? Kwa nini hujamaliza chakula? Kwa nini hujakila vizuri? Umeona hujakitendea haki hicho chakula. Je, jiulize mpishi ni nani? Amepika nini? Amepika chakula gani? The same to football, the same to soccer. Mpira unahitaji wapishi wazuri wa magoli. Ukipika vizuri goli, ukiassist vizuri goli, mwenyewe ambaye anasistiwa asipofunga ndo tutampa lawama nyingi sana. Tunamwona Michael Sarpong anahangaika sana kulitafuta goli. Kuna wapishi ambao wanatakiwa kulipika goli, wampatie Michael Sarpong aweze kufunga kiurahisi, lakini tunamwona anahangaika sana kulitafuta goli. Hakuna zile penetration pass, hakuna pasi za mwisho nzuri ambazo zinampa urahisi forward kufunga. Ndio maana unakuta anahama hata kwenye position yake, anaenda kutafuta mpira ili aje tena kushinda. Anakuwa anafanya majukumu ya namba 2 kabisa. Namba yake namba 9, lakini anafanya mpaka na majukumu ya namba 8 au namba 10. Hakuna wapishi wazuri. Sio kwamba wapishi wazuri hawapo kabisa pale Dar es Salaam Young Africans. Wapo kina Haruna Niyonzima, tumeangalia amecheza misimu mingi sana Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara, amecheza akiwa Simba, amecheza akiwa Yanga, alikuwa na assist vizuri sana. Kuna goli Simba ilifunga AS Vita, mchango wa Haruna Niyonzima ulionekana. Ina maana Haruna Niyonzima ana experience ya kucheza mpira mzuri kabisa na kutoa pasi za mwisho. Wapo wachezaji kama kina Faisal Salum Toto wanaweza kuassist vizuri, wanapiga pasi za mwisho, lakini kitu ambacho anakosa viungo wa Yanga ni connection nzuri na kupika vizuri magoli ambayo kupiga vizuri kosi ambazo zitakuja kuwasaidia maforward wa Yanga, zitakuja kumsaidia Yakuba pamoja na nani na Mike Sarpong. Ni wakati sio wakati sahihi sana kumlaumu Michael Sarpong au kumlaumu Yakuba jinsi wanavyocheza. Je, wanapata kitu gani? Viungo wao wanaofa vitu gani kwa maforward wao? Wanaweza kushinda mipira gani ambayo wanapokea, mipira gani ambayo wanatoa? Umeona kitu ambacho kinawapa ugumu sana. Kwa hiyo kuna shida kidogo katika nafasi ya kiungo pale Yanga, lakini kuna shida kidogo pia katika nafasi ya forward. Carlinhos ni mchezaji mzuri sana, lakini anachokosa yeye ni connection nzuri na wenzie. Carlinhos ni mzuri kwenye set pieces, kwa maana mipira iliyokufa. Ukimpa apige kona utaona madhara yake, ukimpa apige foul utaona madhara yake. Lakini Carlinhos anapokuwa na mpira akitokea chini, akipokea pale kwa Muko kwa namba 6 mita 30 za uwanja, utaona kitu ambacho utaona jinsi anavyohustle, jinsi anavyostruggle kuweza kupata connection, nani ampe, nani atoe hapa, nani apige kule. Kitu ambacho Carlinhos anakuwa anapata tabu sana. Lakini nimegundua kitu kimoja, Carlinhos ni mzuri sana akicheza nyuma ya striker kama namba 10. Apate msaada wa Mukoko Tonombe, apate msaada wa Faisal Salum Toto. Yeye acheze nyuma namba 10, Carlinhos acheze kama namba 10, Carlinhos acheze nyuma ya Mike Sarpong. Huenda tukashuhudia mapishi mazuri kabisa, kwa sababu Carlinhos ni moja kati ya watu ambao wanaweza kupress, wanaweza kupiga pasi za mwisho. Angalia foul ambazo anazopiga, zile pia ni pasi za mwisho, lakini angalia pass accuracy yake, ana uwezo wa kupasi vizuri, anaweza kapiga mipira mirefu. Akija kucheza nyuma ya striker kama Mike Sarpong, huenda tukategemea mambo mazuri sana, tofauti na mwalimu Zlatko anavyomchezesha Carlinhos kutokea pembeni au kutokea kati nyuma ya namba 10, kitu ambacho Carlinhos anahitaji muda ili kuzoea hiyo kitu.
Kwa inawezekana kabisa mwalimu ikawa tatizo Abdulaziz.
Mwalimu ana matatizo mengi kama nilivyokuambia. Cha kwanza, kikosi ambacho amekikuta kinampa pressure kubwa sana, lakini kitu kingine matokeo ndio anampa pressure kubwa sana. Mwalimu anachokiangalia sasa hivi ni matokeo, huku anajenga timu. Ndio kitu ambacho mwalimu ana haso sana kukitafuta. Anatafuta matokeo huku anajenga timu. Ni kazi ngumu kuliko kazi nyingine yoyote. Mwalimu ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo tunavyomwangalia na tunavyomhukumu, tunahitaji pia sisi wenyewe kuangalia, je, Yanga ilianzia wapi na inataka kwenda wapi? Ndio hapo.
Kwa hiyo tumalize. Wewe unasemaje? Apewe muda au atafutwe mwingine kama jadi ya Simba na Yanga? Bwana, hivi vilabu vyetu hizo hivi ni vitu vya kawaida kabisa, sio vitu vya kuficha. Kocha yoyote atakayepatikana pale Simba aka perform chini ya kiwango, hata kama angekuwa amesajiliwa siku hiyo hiyo. Yaani namuonea huruma sana kocha atakayekuja Simba au Yanga afu akutane na dabi apigwe, atakaa kweli?
Kuhusu swala la mwalimu Zlatko kuondoka au kubaki, amecheza mechi 7. Hakuna game hata moja ambayo Yanga amefungwa. Watu wanahitaji kuona matokeo na matokeo mwalimu anayapata. Watu wanahitaji kuona mpira mzuri. Mwalimu akimuuliza kwa nini hatuoni mpira mzuri, anasema anaijenga timu. Je, tumwache aijenge timu au tuache kuendelea kupata matokeo? Kipi bora? Tunaweza tukamsajili kocha mwingine, huyo ambaye akaja yeye anafungwa na mpira mbaya anacheza. Mwalimu mwache apewe muda kama anavyotaka kupewa muda, lakini wadhihirishe kwamba haya matokeo tunayopata ni ya kubahatisha au sio kubahatisha. Mwisho wa siku Maendeleo, ndio maana nakwambiaga Roma haikujengwa siku moja, anahitaji kufanya strategies taratibu taratibu, mambo yaende, watu wasiwe na haraka sana, kwa sababu matokeo anapata. Huenda ndio ikawa bahati yake ipo hapo, na huenda ikawa bahati ya Yanga pia ipo kwa mwalimu Zlatko. Tumpe muda,
Kwa hiyo unasema apewe muda,
apewe muda mwalimu.
na mimi nasema apewe muda. Bana, mimi naitwa Kendrick.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz.
Asante.
DX Cross.